Amen.
Shangilia Yesu tena kwa makofi mengi.
Oh, yes, amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Zaburi ya 120 mstari wa 7. Haleluya.
Amen.
Bwana abariki na kuinua.
Oh, yes, amen.
Najua tumekuwa na wakati mzuri, tumekuwa na maandalizi mazuri.
Yes. Oh, yes.
Haleluya.
Amen.
Na hautabaki kama ulivyo.
Amen.
Leo tunahitaji muda mzuri zaidi wa maombi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Zaburi ya 120 mstari wa 7.
Mimi ni wa amani, bali ninenapo wao huelekea vita.
Rudia tena.
Mimi ni wa amani, bali ninenapo.
Biblia, Daudi anasema mimi ni mtu wa amani, lakini kila ninapozungumza wao wananiletea vita. My goodness. Siko na mtu amenisikia vizuri?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema mimi ni wa amani, lakini ninenapo wao huniletea vita.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hii Biblia ina mambo mengi.
Amen.
Jesus. Haleluya.
Amen.
Siku na mtu ananielewa?
Amen.
Tunashughulika na mashtaka. Sema mashtaka.
Mashtaka.
Tunashughulika na mashtaka. Leo tukimaliza maombi, kesho nataka uwe na muda mzuri wa kujaribu kuzumu pale nyumbani. Zumu familia yako, zumu mahusiano yako na ndugu zako, zumu mahusiano yako na ndoa yako, zumu mahusiano yako na kanisa, zumu mahusiano yako na familia. Si kuna mtu ananielewa? Jaribu kuzumu vizuri tu, utajua tu hayo mashtaka yametokea wapi.
Amen.
Kinachohitajika toba, ingia kwenye rehema na toba, omba kwa ajili ya ndugu zako. Si umenielewa vizuri?
Amen. Amen.
Omba kwa ajili yako, omba kwa ajili ya kanisa, omba kwa ajili ya familia. Lakini mengine anahitaji kukemea, kemea. Haleluya. Kwa Biblia inasema mimi ni mtu wa amani, lakini kila ninachokizungumza kwa amani wao wanakitengeneza kama vita.
Amen. Yes.
Ni mara ngapi ambao unaongea na mtu, unaongea na mtu vizuri kawaida kabisa, lakini reaction yake mpaka inakuchanganya. Si ndio? Mpaka unakuja kuwaza, mbona nimeongea kawaida, lakini mbona hii imekuwa ni too much?
Amen.
Mbona kama moto umewaka sana, lakini niliongea kawaida. Ndio hicho anachokizungumza Daudi kwamba mimi, hebu soma tena hapo.
Mimi ni wa amani,
Daudi anasema mimi ni mtu wa amani,
bali ninenapo wao huelekea vita.
Lakini kila ninapozungumza tafsiri kwao, yani wanapotafsiri wao wanatafsiri vita. Mimi najaribu kuzungumza kawaida kabisa na washirikisha kawaida kabisa, lakini wao wanapotafsiri wanatafsiri vita. Jesus, haleluya.
Amen. Amen.
Sema e Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Hivi misunderstanding kwa Kiswahili kizuri ni nini?
Kutokuelewana.
Sema Kiswahili bwana kina mambo mengi sana.
Oh, yes.
Kutokueleweka.
Yes.
Si ndio? Sema e Bwana Yesu, kila neno nalotamka lilete maana njema kwao
Ee Bwana Yesu, kila neno ninalotamka lolote lenye maana njema kwao katika jina la Yesu Kristo, kila maneno wanayotamka ninasema kwa amani, kwao inakuwa vita.
katika jina la Yesu Kristo. Kila maneno ninayotamka ninasema kwa amani, lakini kwao inakuwa vita. E Bwana Yesu, kila vita iliyotengenezwa kwa sababu ya kutokuelewa kwao,
Ee Bwana Yesu, kila vita iliyotengenezwa kwa sababu ya kutokuelewa kwao, kuanzia leo hiyo vita iharibiwe, hiyo vita isitishwe katika jina la Yesu.
kuanzia leo hiyo vita iharibiwe, hiyo vita isitishwe katika jina la Yesu. Ninakataa kila misunderstanding ambayo inatokea kwa sababu ya kuongea kwangu, kwa sababu ya kunena kwangu.
Ninakataa kila misunderstanding ambayo inatokea kwa sababu ya kuongea kwangu, kwa sababu ya kunena kwangu.
Kuanzia leo nitakachokizungumza kikapokelewe kwa amani, kikasikilizwe kwa amani katika jina la Yesu.
Kuanzia leo nitakachokizungumza kikapokelewe kwa amani, kikasikilizwe kwa amani katika Jina la Yesu.
Iwe ni kwa ndugu zangu, iwe ni kwa familia, iwe ni kwa uzao, iwe ni kazini, iwe ni kanisani.
Iwe ni kwa ndugu zangu, iwe ni kwa familia, iwe ni kwa uzao, iwe ni kazini, iwe ni kanisani.
Ee Bwana Yesu, nitakachokiongea wala kisilete vita, kikalete amani katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Bwana Yesu, nitakachokiongea wala kisilete vita, kikalete amani katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Hebu omba, omba, kataa misunderstanding kati ya watu ambao wanazungumza nao. Kuna watu ambao naomba pamoja nao, kuna watu wanaozungumza nao, kuna watu ambao wanawashirikisha mambo yao, lakini kila unapowashirikisha wao wanainua vita, kila unapoongea nao wao wanainua vita, kila unapowashirikisha wao wanainua vita. Kwa nini wasikuelewe? Nini imesababisha wasikuelewe? Kuna roho ya haribifu katikati, kuna roho ya adui katikati. Kataa, kataa misunderstanding, kataa kwa jina la Yesu. Yes, open a tongue and pray. Open fire, open fire, open fire, pray.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Wafalme wa Kwanza 20:13. Si kama mko tayari kwa maombi?
Niko tayari.
Naombeni Biblia basi.
Bwana asema hivi: Je, umeona makutano haya yote walio wengi?
Wafalme wangapi?
Wafalme wa Kwanza 20:13.
Yes.
Angalia, nitawatia leo mkononi mwako, nao utajua yu kuwa ndimi Bwana. Ahabu akanena, kwa nani? Akasema, Bwana asema hivi, kwa vijana wa maliwali wa majimbo. Ndipo akanena, ni nani atakayepanga vita? Naye akajibu, ni wewe. Ndipo akawaandikia vijana wa maliwali wa majimbo, nao walikuwa 232. Kisha baada ya hao akawaandikia watu wote, wana wa Israeli wote, nao walikuwa 7,000.
Nifungulie Zaburi
9.
94 anza mstari wa kwanza.
E Bwana Mungu wa kisasi, Mungu wa kisasi uangaze, mwenye kuihukumu nchi ujitukuze, uwape wenye kiburi stahili zao. Bwana, hata lini wasio haki, hata lini wasio haki watashangilia?
Mstari wa 4.
Je, wote watendao uovu watatoa maneno na kusema majivuno na kufanya kiburi? E Bwana, wanawatesa watu wako, wanautesa urithi wako.
Sio kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema, e Bwana Mungu wa kisasi, Mungu wa kisasi uangaze. Anaposema Mungu wa kisasi uangaze, maana yake ni kwa Mungu ageuke kwa maadui zako.
Yes.
Amen.
Sisi kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Mungu wa kisasi uangaze.
Yes.
Kuna tuhuma za mashtaka ambayo yanainuka ya uongo, lakini kuna wakati ambao wewe mwenye haki katika Kristo, Bwana anatakiwa ajilipikizie kisasi kwa ajili yako.
Amen.
Hivyo tu.
Amina, amina.
Sisi kama unanielewa vizuri?
Amen.
Kuna wakati Mungu anatakiwa ajilipizie kisasi kwa ajili yako. Bwana ukawaangazie, ulipe kisasi juu yao.
Amen.
Sema kila mashutumu.
Kila mashtumu.
Sema tena kila mashutumu ambayo yameinuliwa kinyume na maisha yangu, yakaniharibia maisha, kila matamko ya uongo yaliyoinuka juu yangu, yakaniharibia maisha, yakaniharibia afya, yakaniharibia ndoa, yakaniharibia kazi, Ee Bwana Yesu, hayo mashutumu, kisasi kiwe juu yao, shutuma iwe juu yao, uongo uwe juu yao, uharibifu uwe juu yao, wala sio kwangu, Kwa jina la Yesu, hicho kikombe walichokijaza uongo, walichokijaza maneno, walichokijaza fitina, wakakinywe wenyewe katika jina la Yesu.
Ambayo yameinuliwa kinyume na maisha yangu, yakaniharibia maisha, kila matamko yote ya uongo yaliyoinuka juu yangu, yakaniharibia maisha, yakaniharibia afya, yakaniharibia ndoa, yakaniharibia kazi. Bwana Yesu, hayo mashutumu, kisasi kiwe juu yao, shutuma iwe juu yao, uongo uwe juu yao, uharibifu uwe juu yao, wala sio kwangu. Kwa jina la Yesu, hicho kikombe walichokijaza uongo, walichokijaza maneno, walichokijaza fitina, wakikinywee wenyewe katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, kisasi chako kiwe juu ya maadui zangu, kisasi chako kiwe juu ya watesi wangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Fungua kinywa chako, kataa, kataa, kataa.
Bwana Yesu, kisasi chako iwe juu ya maadui zangu, kisasi chako iwe juu ya watesi wangu, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu.
Elekeza kisasi kwa maadui zako, elekeza kisasi kwa maadui zako, elekeza kisasi kwa maadui zako. Wote wanaosimama kinyume nawe, Bwana akasimame kinyume nao katika jina la Yesu Kristo. Yes, Bwana akasimame Kinyume nao, hicho kikombe walichokitengenezea, hicho kikombe wakakinywe wao. Hayo maneno waliotamka yakasimame kwao na wala sio kwako. Hiyo fitina walioitengeneza ikasimame kwao na wala sio kwako, katika jina la Yesu Kristo. Wamesema uongo, wametamka uongo, wamezusha uongo. Ninatamka mwisho wa mwaka huu, haya maneno ya uongo yanayozunguka kinyume na wewe hayatafanikiwa, hayatakuwa, hayataongezeka, hayatafika mahali, katika jina la Yesu. Ninasimama kwa ajili ya kanisa, ninasimama kwa ajili ya watu wako Bwana, ninasimama kama wakili kwa ajili yao. Haya maneno yanayozunguka juu ya ardhi ninayafuta kwa damu ya mwana kondoo. Mwisho wa mwaka, kila neno lilotangulizwa mbele, neno la fitina ninalifuta, halitatokea kwao. Hilo neno la uongo halitatokea kwao. Hilo neno lilotangulizwa, neno la maskini halitatokea kwao. Hilo neno la magonjwa limetangulizwa mbele yao. Huu mwisho wa mwaka, mwezi wa 11, mwezi wa 12, hilo neno halitafanyika, hilo neno halitatendeka. Ninakataa hilo neno halitatendeka kwao, ninakataa hilo neno halitafanyika kwao, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu, open fire and prayer.
Jakatara bosheketo rima jakatara nane kwa jina la Yesu.
Yesu, ongeza maombi. Yoshua 7:25 Biblia inasema hivi, Yoshua 7:25.
Yes, Yesu.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Yoshua 7:25 inasema, Yoshua akasema, mbona umetufadhaisha hivi?
Yes.
Bwana atakufadhaisha wewe leo. Ndipo Israeli wote watampiga kwa mawe na kisha wakawateketeza kwa moto na kuwapiga kwa kisha wakakusanya juu yake chungu kikubwa, chungu kubwa ya mawe hata leo. Naye Bwana akauacha ukali wa hasira yake kwa sababu hiyo jina la mahali pale pakiitwa bonde la Akori hata hivi leo. Ngoja nirudie ilete maana. Yoshua 7:25 inasema hivi, Yoshua akasema, mbona umetufadhaisha hivi? Bwana atakufadhaisha wewe leo.
Amen.
Yeyote kwa sababu ya maneno ya mashutumu, yeyote kwa sababu ya maneno ya uongo, mwingine ni kwa sababu ya fitina, aliyesababisha unafadhaika hata leo.
Oh Yesu. Oh Yesu. Yesu. Oh Yesu.
Ninatamka yeye afadhaike siku ya leo, akafadhaike mwisho wa mwaka huu.
Yesu. Oh Yesu.
Waliosema mwisho wa mwaka huu utafadhaika sana, utadaiwa sana, utateseka sana, magonjwa yatakuandama, umaskini utakuandama.
Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu. Yesu. Oh Yesu.
Nimesimama kwa nafasi ya watandama wao, watandama wao, watafadhaika wao, wewe hautafadhaika kwa jina la Yesu Kristo.
Oh Yesu. Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu. Yesu. Amen.
Waliandaa mafadhaiko kwa sababu ya fitina, waliandaa mafadhaiko mwisho wa mwaka huu kwa sababu ya maneno yao, kwa sababu ya manuisho yao, ninatangaza watafadhaika wao kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Oh Yesu. Yesu. Oh Yesu. Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu. Amen. Oh Yesu. Yesu.
Kila mfadhaiko ambao wameuandaa juu ya maisha yako, huo mfadhaiko ukawapige wao kwa jina la Yesu Kristo.
Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu. Amen. Amen.
Hebu weka mikono yako pamoja, kataa kila mfadhaiko, kataa kila fitina, kataa kila mafadhaiko, kataa kila fitina, kila fitina, kila mafadhaiko aina yote ile. Yesu hapa na tongue and keep pray. Fire your prayer now.
Kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ukisoma Wakorintho wa pili sura ya 10, Wakorintho wa pili 10.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Wakorintho wa pili 10 mstari wa 5, Biblia inasema hivi. Labda nianze mstari wa 4. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Naomba unisikilize vizuri.
Yes.
Haleluya. Biblia inasema silaha zetu hazipo juu ya mwili, bali zina Mungu Ili kuangusha ngome.
Yes.
Moja ya ngome ambayo Paulo anaizungumza na ambayo tutaizungumza pia katika Ufunuo 12, anasema hivi mstari wa 5, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichojiinua, kilichoinuka kijiinuacho juu elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Amen.
Neno fikra kwenye Biblia ya Kiingereza inazungumza imagination. Si kama unaelewa vizuri?
Amen.
Kwamba kila fikra, kila imaginated thought, kila mtu, kila kitu kinachofikiriwa tofauti. Yaani wewe unafikiria hivi, mwingine anatafsiri vile. Si kama kuna mtu ananielewa?
Amen.
Vitu vyote vya kufikirika ambavyo sisi tunataka kufanya hivi, lakini wengine wanatufikiria vibaya. Paulo anasema tuangushe hizo fikra, fikra za kufikirika, fikra za kufikirika ziangushwe.
Yes, amen.
Si kama unanielewa vizuri?
Amen.
Kuna watu sasa hivi wanakupangia, yani wanajua mwisho wa mwaka huu, wanajua utaugua. Tena kuna kitu kimoja nimekiona cha ajabu sana. Naambia mke wangu, we have to pray.
Amen.
Hallelujah. We have to pray.
Amen.
Kuna ugonjwa unatengenezwa wa zinaa ambao ni utakuwa ni wa ajabu sana. Sijajua what happened. Kuna kitu nimekiona leo nikaogopa sana. Hallelujah.
Amen.
Kuna ugonjwa unatengenezwa wa zinaa ambao utakuwa ni mbaya, haijawahi tokea. Na huu unatengenezwa kwenye ulimwengu wa giza. So we need to pray and cancel this has not to happen.
Oh, yes, amen.
Na hakipaswi kutokea.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nikawa naonyeshwa alama kitu mojawapo, ishara mojawapo, yani ndo sign hizo za ugonjwa. Mtu anakuwa na alama nyeusi kama ameungua. Si unafahamu mtu alishaumia alafu kovu jeusi kubwa.
Yes.
Kwa nikawa naonyeshwa alama kubwa ya mtu kama ameungua. Kwa hizo alama zinaanza kutokea, zinaanza kutokea. Nikaambiwa huu ni ugonjwa wa kale unatengenezwa urudi kwa wanadamu kwa njia ya zinaa. So we have to pray for God.
Amen.
And it has not to happen in any way and what isitokee.
Yes. Oh, yes.
Wacha damu ya Yesu isimame kwa ajili.
Amen.
Haleluya. Kuna kitu kinatengenezwa. Haleluya.
Amen.
Ulifikiri kuna corona iliyokusumbua watu. Kuna kitu kinatengenezwa ni cha ajabu sana.
Yes.
Ni cha ajabu sana. Lazima kanisa liombe.
Amen.
Haleluya. Kuna sisi ambao unaona kitu kama hichi.
Amen.
Leo nazungumza kwa watu wachache kama hivi, lakini mkitunza hii mtakuja kunikumbuka baadaye.
Yes.
Haleluya. Kuna kitu kinatengenezwa ni cha hatari sana.
Amen.
Ni mara 10 ya corona. Hivyo. Sio mnanielewa vizuri? Lakini Yesu alimwambia Petro, wewe nimekuombea ili utakapoongoka ukalisaidie kanisa, ukawasaidie na wenzio.
Amen.
Mimi nakuombea.
Oh, yes.
Bwana akatukinge na damu ya Yesu.
Oh, yes.
Bwana akatufunike na kutuatamia.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Paulo anasema kwenye kitabu cha Korinto 10:5, tuhakikishe tunaangusha kila fikra, chochote kinachofikiriwa na wewe hukijui.
Yes.
Kuna chochote kinachopangwa na sisi hatujui.
Yes.
Unatembea unaona una amani kabisa, lakini kuna watu wanafikiria vibaya juu yako. Si ndio? Kuna watu wanawaza vibaya juu yako.
Amen.
Paulo anasema tuhakikishe hizo fikra tunaziangusha. Sema kila fikra inayowaza tofauti na maisha yangu, kila elimu ya kuzimu inayojiinua kinyume na maisha yangu, kuanzia leo ninaangusha kwa jina la Yesu Kristo hizo fikra, huo mitazamo, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kinachofikiriwa katika ulimwengu wa damu na nyama na katika ulimwengu wa roho ambacho mimi sikijui, kile kinachofikiriwa hakitatoka, hakitasikika, hakitaleta matokeo katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Kila fikra inayowaza tofauti maisha yangu, kila elimu ya kuzimu inayojiinua juu ya maisha yangu, kuanzia leo ninaangusha kwa jina la Yesu hizo fikra, hiyo mitazamo, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kinachofikiriwa katika ulimwengu wa damu na nyama na katika ulimwengu wa roho, sijui kinachofikiriwa hakitatoka, hakitasikika, hakitaleta matokeo katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Ninaangusha kila fikra kwenye ulimwengu wa roho kuanzia leo, mwisho wa mwaka huu, kila fikra mbaya juu ya afya yangu, afya ya watoto wangu, juu ya kanisa, juu ya ndoa yangu, juu ya mume wangu,
Ninaangusha kila fikra kwenye ulimwengu wa roho kuanzia leo, mwisho wa mwaka huu, kila fikra mbaya juu ya afya yangu, au juu ya watoto wangu, juu ya kanisa, juu ya ndoa yangu, juu ya mume Ile imagination, anguka.
anguka, Kila fikra, kwa jina la Yesu, Fikra mbaya, juu ya magonjwa, anguka, kwa damu ya Yesu, Fikra mbaya, juu ya umaskini, anguka, kwa jina la Yesu, Fikra mbaya, juu ya kazi yangu, anguka, kwa jina la Yesu, Fikra mbaya, juu ya huduma, juu ya kanisa, anguka, kwa jina la Yesu, Kwa damu ya Yesu, Weka mikono yako pamoja, haribu kila imagination, kila imagination, kila fikra zinazotengenezwa, kila image zinazotengenezwa ili zije kinyume na wewe, angusha kwa jina la Yesu, angusha kila fikra kwa damu ya Yesu Kristo.
Kila fikra kwa jina la Yesu. Fikra mbaya juu ya magonjwa, anguka kwa damu ya Yesu. Fikra mbaya juu ya masikini, anguka kwa jina la Yesu. Fikra mbaya juu ya kazi yangu, anguka kwa jina la Yesu. Fikra mbaya juu ya huduma, juu ya kanisa, anguka kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Kila fikra ianguke, kila imagination iharibike, kila fikra ianguke kwa jina la Yesu. Angusha kila fikra kwa damu ya Yesu Kristo. Yes, open a tongue and
Kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, kila fikra mbaya inayojinua juu ya maisha yangu
Sema kila fikra ya premature death.
kila fikra Ya premature death.
Kuna watu, kuna fikra zingine, yani kuna system, kuna mifumo.
Yes.
Sema mifumo.
Mifumo.
Kuna mifumo ilishatengenezwa kwenye ukoo wako kwamba mkifika umri fulani lazima watu wafe.
Yes. Oh, yes. Yes.
Kuna muda fulani imetengenezwa hizo fikra kwamba ukifikisha miaka 45 mtu lazima umri wake unakomea pale.
Yes. Oh, yes. Yes.
Si umenielewa vizuri?
Amen.
Lakini Biblia inasema hivi, utaishi miaka iliyotimilifu, si ndio?
Yes. Amen.
Hautakufa ili uyasimulie matendo makuu ya nani? Huwezi kwenda kabla hujasimulia matendo makuu ya Mungu.
Oh, yes.
Si kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kwa kuna utaratibu umewekwa kwenye ukoo na yale maroho yanafikiria, ule mfumo wa ukoo unafikiria, mingine inasubiria, tunasubiria ifike muda fulani, mtu mwenye nyota hii aondoke, mtu mwenye jina hili aondoke, mtu mwenye sifa hii aondoke. Hey, sema kila vifo kabla ya muda vinavyotengenezwa kwenye familia, ama vinavyotengenezwa kwenye ukoo, ama vinavyotengenezwa kwenye jamii, ama kwenye anga naloishi, iwe ni kwa ghafla, kwa njia ya magonjwa, kwa njia ya ajali, ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, Hayo magonjwa ya kutengenezwa ili yakamilishe vifo kabla ya muda, Haya magonjwa ninayasitisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Weka mikono yako pamoja, kataa, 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 kataa kila taarifa zozote mbaya ambazo zinaweza zikatokea, kila taarifa mbaya zilizopangwa mwisho wa mwaka, kataa juu yako, kataa kwa watoto wako, kataa kwa ndugu zako.
Kila vifo kabla ya muda vinavyotengenezwa vinatengenezwa kwenye ukoo, vinatengenezwa kwenye jamii, ama kwenye anga oh, kwa njia ya magonjwa, kwa njia ya ajali, ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hayo magonjwa kutengenezwa ili yakamilishe vifo kabla ya muda, haya magonjwa ninayasitisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hiyo ni taarifa za uhai, kataa kwa jina la Yesu. Taarifa za uchumi, kataa kwa jina la Yesu. Taarifa za ajali, hiyo ni kazini kwako, kataa kwa jina la Yesu. Shekepradia mateka barade lika prakate sheka prakata mareka prakate rimatekote rika soprate okaparade kimateka bade lika prakate maresoprate rika prahanda shaka prakata reketeka bade kimateka barata rakasoprate sheketeka bada leka prakarate mareka sopratia. Ninasimama juu ya anga, ninasimama juu ya mbingu ya nchi, mbingu na nchi, kati ya mbingu na nchi, ninasimama katikati, katika madhabahu ya GFC, nikiita damu ya Yesu, nikiita damu ya Yesu. Kila mipango ya uharibifu iliyopangwa juu yako nina cancel kwa jina la Yesu. Kila taarifa mbaya zinazoandaliwa juu yako mwisho wa mwaka ninazikataa kwa watoto wako, ninakataa kwa ndugu zako, ninakataa kwa kanisa, ninakataa kwenye uchumi, ninakataa kazini kwako, ninakataa kila taarifa mbaya zinazoandaliwa juu yako, ninazikataa kwa jina la Yesu. Shekabarate jimrania kamande likatakarata rakasoprate shekepekete matekabarata marekasoprate rikaprakate shekatakate. Cancel, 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 cancel and pray.
Kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, kila taarifa mbaya Yesu.
Ya. Kwa mafuta yaliyoko juu yangu na kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya agano la milele ambayo ni damu ya Yesu Kristo, kila taarifa mbaya iliyopangwa juu ya SDA, Nimecancel kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu. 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 Amen. Yes.
Taarifa yote mbaya ambayo imepangwa uipokee haitafika kwako, itakwenda kwa walioipanga, itakwenda kwa walioipanga.
Yes. Oh, yes. Amen. Yes. Oh, yes.
Sema back to sender.
Back to sender. Amen.
Daniel 6:22.
Yes. Oh, yes.
Jesus, are you there?
My boss. I am here.
Hey, nina watu.
Yes.
Hey, nasikia upako mwingi.
Oh, yes.
Daniel 6 mstari wa 22. Biblia inasema hivi. Nianze mstari wa 21. Hallelujah.
Amen.
Anyway, ngoja nianze mstari wa 19 ili muone chanzo kilianzia wapi.
Yes.
Si kama mnanielewa? Biblia inasema asubuhi na mapema akaondoka.
Amen.
Asubuhi mfalme akaondoka mapema akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba.
Yes.
Si unanielewa vizuri?
Amen.
Muuaji ambaye alikuwa hapendi kuua, lakini kwa sababu ya utaratibu mifumo iliwekwa.
Yes.
Si kama unanielewa vizuri? Kuna mifumo mingine ya ukoo wako, mizimu ya kwenu imeweka utaratibu na mifumo.
Amen. Yes.
Si unanielewa vizuri? Lakini unakuta kuna mtu wa kwenu hapendi kabisa ambao ugonjwa ambao unatupiwa, na anajua fulani katupiwa ugonjwa, lakini hana namna, analia kila siku, anaomboleza, hana namna ya kufanya.
Amen. Yes.
Lakini Mungu wa Pastor Philipo katika madhabahu ya GSC, ambapo Bwana amenipaka mafuta nisimame kama kuhani katika madhabahu hii, ninatangaza kwa jina la Yesu, ninatangaza kwa damu ya Yesu, kila mipango iliyopangwa kinyume na maisha yako wala haitatimia.
Oh, yes. Yes. Oh, yes. Yes. Amen. Amen. Yes. Oh, yes. Amen.
Nimekataa kwa jina la Yesu Kristo.
Oh, yes. Amen.
Inasema wazi kwamba tukikubaliana jambo ndivyo itakavyokuwa.
Oh, yes.
Haleluya. Na mfalme akaweka saini, akagonga muhuri kwa pete yake na akatangaza akasema, maana alikuwa hajui kama anaenda kukamatwa ni rafiki yake.
Amen.
Fitina, nafikiri niliwaambia jana.
Yes.
Fitina. Kumbuka Daniel alikuwa ni rafiki yake sana sana na mfalme, na mfalme alimtegemea kwa kila kitu.
Yes. Jambo.
Haleluya. Akasimama akamwambia, hii ni sheria ya Wamedi na Waajemi, ikishawekwa imewekwa, si ndio? Na yule mfalme ni mgeni kwenye ile nchi, alivamia akamuua yule mtoto wa Ahasuero, something like that, si ndio?
Yes. Yes.
Ni Ahasuero au ni Nebukadnezar? Yes. Akamtoa yule mfalme akatawala pale, kwa akawa anaongozwa na sheria za Wamedi na Waajemi kwa mujibu wa utaratibu, si ndio?
Yes. Yes.
Yaani mtu akishakwambia kwa mujibu wa sheria, huna namna, si ndio?
Oh, yes. Yes. Ndio.
Hata kama una haki atakwambia kwa mujibu wa sheria. Akishasema kwa mujibu wa sheria, utakuwa nyamaza, chochote kitakachotokea let it happen.
Yes.
Wakamwambia mfalme, kwa mujibu, kwa utaratibu wa sheria ya Wamedi na Waajemi, ukitia saini umemaliza.
Yes.
Kumbe anaenda kukamatwa ni rafiki. Si unanielewa vizuri?
Amen.
Akiwa na maumivu makali, anajua kabisa wale simba wamewekwa siku tatu na njaa. Akachukuliwa rafiki yake. Biblia inasema mfalme hakunywa mvinyo, mziki haukwenda nyumbani kwake, wala hakutaka kitu chochote, akakaa kumwomboleza Daniel.
Yes.
Maana sheria imechukua mkondo wake, alikuwa hana namna ya kumsaidia. Si ndio?
Ndio.
My goodness, kama mnanielewa?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio kila mtu aliyoko mahakamani amekosa. Ukikosa mwakilishi, alafu mtu akaja ambaye alikosea na anamwakilishi, alafu akasema kwa mujibu wa sheria, mheshimiwa, imekula kwako. Haleluya. Na usipojua sheria ni kosa kisheria.
Amen.
Kwa nini hujui sheria?
Yes.
Si nchi yako, si ndio?
Ndio.
Kwa nini hujui? Huwezi kujitetea. Ndio kilichomkuta Daniel.
Yes.
Haleluya. Mstari wa 19 Biblia inasema asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba.
Amen.
20. Naye alipokaribia lile tundu akamlilia Daniel kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Daniel, E Daniel, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya Na simba hawa? Jamaa, haya sio kwamba alikuwa anauliza akiwa na kwamba ana probability kwamba huenda yupo. No, alikuwa na uhakika jamaa alishaliwa. Kwa haya maneno ni ya kuomboleza. Sio kama mnanielewa vizuri? Kuna watu ambao wametengenezewa mtego kwa sababu wako karibu na wewe.
Amen. Yes.
Wamejikuta wamekuumiza, alafu wanaumia, namna ya kufanya hawawezi kufanya tena. Haleluya. Sikiliza mstari wa 22, 21.
Amen.
Ndipo Daniel akamwambia mfalme, e mfalme, uishi milele. Huyu jamaa alikuwa mnyenyekevu sana.
Yes.
Najaribu kuwaza angekuwa mnyaturu mmoja wa Unyambwa.
Mm-mm.
Sijajua angetoa tusi gani. Amepona, yuko kwenye tundu. Ndio maana wengine muda mwingine Mungu anaacha aliwe. Kwa sababu anajua huyu akipona, akija kuulizwa uliponaje, atakavyoyaporomosha. Bora ni bora aje.
Yes.
He has to come home. Haleluya. Si unanielewa vizuri?
Amen.
Lakini jamaa alikuwa ni mnyenyekevu pamoja na ameumizwa na kila kitu.
Amen.
Akamwambia mfalme, usiogope, uishi milele baba.
Amen.
Wewe unyang'anya, wewe.
Mm-hmm.
Wewe. I don't know. 22. Haleluya.
Amen.
Akamwambia, Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makanwa ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nilionekana kuwa sina hatia. Tena mbele yako, e mfalme, sikukosa neno.
Amen.
Si unanielewa vizuri?
Ndiyo.
Vyovyote itakavyokuwa, vyovyote itakavyokuwa, iwe ni mwenye nguvu wa gizani ama wa nuruni, ili mradi amesimama kinyume na wewe, Bwana asimame kwa haki kama alivyosimama kwa Daniel.
Yes. Oh yes. Yes. Oh yes. Oh yes. Amen.
Haleluya. Unaweza kukuta uko zako, uko na kazi zako, uko na biashara zako, hujui.
Amen.
Kumbe simba amewekwa na njaa, watu wanapiga mahesabu. Ndani ya siku 8 zijazo anamezwa na simba.
Yes.
Lakini kwa Mungu tunayemtumikia, wewe ukifika utasema, appetite inakata.
Oh yes. Yes.
Unajua hakuna mahali ukijua siri ya ufalme wa Mungu, ukijua mafumbo ya Mungu, ukijua mafumbo ya Mungu, hamnaga siri popote.
Yes. Yes. Amen.
Hakuna jambo ambalo haliko kwenye Biblia.
Yes.
Hawa jamaa waliokutupwa kwenye tundu la kwenye tanuru ya moto, lakini Biblia inasema Mungu ni moto.
Yes. Una
Wakawekwa kwenye tundu la simba. Yeye ni simba wa kabila la nani?
la Yuda.
Hakuna mahali wanamezwa.
Yes, amen.
Haleluya.
Amen.
Wanakuchukua na kudumbukiza kwenye maji.
Yes.
Usiku na watu wanatapatapa, kumbe tayari wamekuziba pumzi, lakini imeandikwa, yeye ndiye maji ya uzima.
Yes. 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 Yes.
Wametafuta jiwe, wamesema akiwa amelala tunamkandamiza na jiwe ili asipumue, lakini imeandikwa jiwe kula pembeni walilokataa waashi ndilo limekuwa jiwe kuu wanaolitegemea.
Yes. Yes. Yes.
Nami ninatangaza kila jaribu atakaloliweka Bwana ndilo hilo jaribu.
Yes. Yes.
Kila mahali, kila mtego atakalokuweka Bwana ndio huo mtego.
Yes. Amen.
Wakikuweka mahali popote, wakakuweka njia panda, Bwana ndiye njia kuu.
Yes. Yes. Amen.
Wakakuweka sijui kwenye bahari, yeye ndio maji ya uzima.
Yes.
Wakakuweka sijui kwenye miti, wakachukua miti wakasaga, wakaweka dawa, wakanuiza ili wakuloge, lakini Bwana yeye ni mti wa uzima.
Yes. Yes. Yes.
Hakuna mahali utafungua. Yeye ni Bwana mabwana, yeye ni Bwana mabwana.
Yes.
Wakachagua mnyama wakasema tutamloga kwa pusi, tutamloga sijui kwa paka, lakini yeye ni simba wa kabila la Yuda.
Yes. Yes. Yes.
Yeye ni mnyama mkuu aliye mfalme kuliko wanyama wote. Wakachukua ndege wakasema kwa ndege hawa tunatuma ndege ili walokologe nyumba yake, lakini imeandikwa siku amebatizwa, njiwa akakaa juu yake, yeye akasema huyu ni mwanangu ninayependezwa naye.
Yes. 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 Yes.
Kila alichokiumba Bwana kina uwezo na nguvu kwako.
Yes.
Kila alichokiumba yeye kina uwezo na nguvu kwako. Ameumba kila kitu, kina uwezo kwako. Ameumba kila kitu, amekiweka mikononi mwako, ukakitawale, ukakimiliki.
Amen.
Kila eneo, kila jambo, kila kitu. Huwezi kumkosa Yesu, utamkuta kwenye ile eneo. Ukienda barabarani, wakaenda njia panda, wakakuloga njia panda, yeye ni njia na uzima na ukweli.
Amen.
Wanachukua mimea, wanachukua Yeye ni simba, simba wa kabila la Daudi. Wanachagua ndege ili wamtume kwako. Roho Mtakatifu ambaye ni roho wake, yeye ni hua, yeye ni ndege. Ninatangaza kila mtego waliokutega, wameweka simba, wameweka njaa ili ukamezwe, lakini imeandikwa, yeye ni simba wa kabila la Daudi. Wale simba watakapokuona, hiyo njaa itakata, appetite itakata, watafunga midomo yao, watafunga midomo yao. Mtu mmoja asema napokea.
Pokea, amen.
Aliyefungua kinywa kwa ajili yangu, kwa ajili ya kazi yangu, kwa ajili ya afya yangu, kwa ajili ya kanisa, malaika ashuke, awafunge midomo yao, ili ijulikane ndani yangu mimi ndipo simba wa kabila la Yuda, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, kila simba mwenye hasira akanyamaze kimya kwa jina la Yesu.
Aliyefungua kinywa kwa ajili yangu, kwa ajili ya kazi yangu, kwa ajili ya afya yangu, kwa ajili ya kanisa, malaika ashuke, afunge midomo yao, ili ijulikane yangu ni mshindi kabila la Yuda, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, kila simba mwenye hasira akanyamaze kimya Kwa jina la Yesu.
Mikono yako pamoja, nyamazisha simba, nyamazisha simba kwa njia ya magonjwa wanyamaze, kwa njia ya mauti wanyamaze, njia ya maskini wanyamaze, njia ya madeni wanyamaze. Nyamazisha simba. Yes, make them silence, make them silence, make them silence. Nyamazisha simba.
Kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Mwana Kondoo, kila simba aliyefungua kinywa ninanyamazisha kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana Kondoo. Kila simba awe simba ni magonjwa ninayanyamazisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila simba aliyefunua kinywa ninamfunga kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila simba aliyefunua huo mdomo, huo na masikini, ninanyamazisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Huo ni utasa, ninaufunga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hicho kinywa cha simba kilichojifunua jioni ya leo ninakinyamazisha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Arabosha kataramano majekete rosha taramano kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana Kondoo. Kila simba aliyefunua kinywa ninakinyamazisha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo ni magonjwa ninayanyamazisha, hiyo ni ugumba ninainyamazisha, hiyo ni masikini ninainyamazisha, hiyo ni magonjwa, hiyo ni ajali, hiyo ni masikini ninanyamazisha kwa jina la Yesu.
Kila aliye na hasira na watoto wako atakula wa kwake.
Oh Yesu. Yesu, amen.
Kila aliye na hasira na biashara yako itakufa ya kwake.
Oh Yesu. Yesu, amen.
Kila aliye na hasira na ajira ulionayo itakufa ya kwake.
Oh Yesu. Yesu, amen.
Kila aliye hasira na ndoa yako itakufa ya kwake.
Oh Yesu. Yesu.
Kama simba walijiandaa kumeza mtu, hawakujua ni nani.
Yesu. Oh Yesu.
Waliposhuka wakamwona Daniel, wakawa ni walinzi.
Yesu. Oh Yesu.
Wachawi watalinda nyumba yako.
Yesu, amen.
Sio kama unanielewa vizuri?
Yesu.
Watakuwa wanapeana taarifa.
Oh Yesu.
Watalinda nyumba yako, watakuwa wanaambia na pale usiende, nenda ile nyumba ya pili.
Oh Yesu, amen.
Na wala haitabadilika. Na ikawa hivyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Na ikawa hivyo kwa jina la Yesu.
Oh Yesu.
Daniel akasema, na malaika wa Bwana, Bwana alimtuma malaika wake, naye akafunga makano ya nini?
Yesu. Ya simba.
Kwa nini sisi tunasoma Biblia alafu tunaishi tofauti? Halo?
Amen.
Kwa nini tunasoma Biblia sisi tunaishi tofauti? Hakuna eneo utamkosa Yesu wanangu. Si ndio?
Yes.
Si unanielewa vizuri?
Ndio.
Halo?
Amen.
Nilikusimulia kisa kimoja.
Yes.
Jamaa wamekatisha, wanakaa ghetto, waombaji. Unajua wale vijana wameokoka, wana moto.
Yes.
Wanafika mahali njia panda kukuta kuna nazi mbili zimevunjwa.
Oh Yesu.
Imepasuliwa pa. Kwa ikaanguka huku ikaanguka huko. Wakafika wakazitazama, wakajadili. Wakaamua kuchukua. Sio unanielewa?
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wakatazama, wakaweka kwenye blender, wakapiga, wakachanganya na matembere, maisha yakafanya nini?
Yakasonga.
Nani watumishi wakubwa tu.
Yes, amen.
Unajua hii sisi hatuna hata 100. Tunaenda kula matembere chukuchuku. Bwana akatuletea mafuta njia panda.
Yes. Yes.
Make use of them.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio unanielewa vizuri?
Amen.
Halo?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
My goodness.
Yes.
Kuna mtu anaelewa vizuri?
Amen.
Daniel akasema Bwana alifunga makano ya nini?
Yes, Simba.
Ya simba. Tukae. 12 anza mstari wa 7. Haleluya.
Amen.
Naambia ndugu yangu mmoja siku moja ananiambia, hey, yaani huku kwetu sasa hivi kuna watu fulani.
Anasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake.
Rudia tena.
Kulikuwa na vita mbinguni,
Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni. Hili ndio andiko la mwisho. Nikimaliza we pray then we go home.
Mikaeli na malaika zake.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kishamaliza hapa tunaenda nyumbani.
Oh yes. Amen.
Amen.
Takupa unabii wako then we go home.
Amen.
Oh yes, amen.
Amen.
Haleluya.
Amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hebu nyosha mkono wako juu. Sema hivi. Hivyo wanaitwa mabilionea wana nini? Sema tu hivyo, wanaitwa mabilionea wana nini?
Wanaitwa mabilionea wana nini?
Wanaitwa mabilionea wana nini?
Mimi ni bilionea.
Mimi ni bilionea.
Mimi ni bilionea.
Amen.
Amen.
Sema kuanzia leo
Kuanzia leo
Ya leo.
nikutanishwe na mtu
nikutanishwa na mtu
atakayebadilisha mfumo wa maisha yangu.
atakayebadilisha mfumo wa maisha yangu.
Jana niliwaambia ukikutana na mtu huyu maisha yako yanabadilika, lakini ukikutana na mtu huyu maisha yako yanaharibika pale pale.
Yes, amen.
So you be careful.
Yes.
Bwana akukutanishe na mtu sahihi,
Amen.
Oh yes, amen.
Oh yes, amen.
a right person for your life.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Endelea hapo Mage.
Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Rudia.
Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Na hawakushinda na mahali pao pakuonekana tena wapi?
Oh yes. Mbinguni.
Mbinguni. Ehe.
Amen. Yule joka akatupwa, yule mkubwa, nyoka wa zamani, aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyie ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Akatupwa yule joka, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja, akatupwa hata nchi.
Oh yes. Naye. Oh yes.
Yes.
Tunapozungumza nchi tunazungumzia udongo,
Yes.
si ndio?
Amen.
Ndio maana Mungu alivyorudi akamwambia, amini Adam na Eva walipokosa. Kuna kitu kimoja
Yes.
nafikiri Jumapili nitawafundisha vizuri.
Ndio Baba.
Haleluya.
Amen.
Mungu akisema hivi, kwa mfano mimi nikisema hivi, Mzee Misai, nimekubariki na hakuna atakaye kulaani maisha yako yote, si ndio?
Yes, amen. Amen.
Ainuke mtu yote aseme nimemlaani Misai, hiyo laana haiwezi kuja kwako.
Oh yes.
Yes, amen.
Ila akija mtu akasema, we mzee, nimelaani kazi ya mikono yako, asipokulaani akasema nimelaani kazi ya mikono,
Yes. Yeah.
Yeah.
tafsiri yake ni kwamba kila utakachokifanya hautakipata, isipokuwa kwenye ulimwengu wa roho utasomeka kama mbarikiwa.
Amen.
Si unaelewa inapokuwa eh?
Yes.
Yes.
Mungu alimwambia Adam alipomuumba mtu, akamwambia ukatawale na kumiliki vitu vyote chini ya bahari, kwenye anga, kwenye ardhi.
Yes. Yes.
Nimekubariki ukazae na kuongezea.
Nikuongezee.
Adamu alipokosa, siku alokosa, Mungu hakuweza kumwambia Adamu nimekulaani. No, aliachana na Adamu akamwambia ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
Yes.
Hata kuzungumza na Adamu, kwa sababu huko ndiko likotoka.
Oh yes.
Manake ukienda ardhi itarudia neno nilokuambia.
Yes.
Ila mara ya kwanza nilikubariki wewe, sasa hivi nimekubariki kitu kinachokupa chakula.
Oh yes. Oh yes.
Si umeelewa vizuri?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa Mungu alimtupa shetani juu ya nchi, kwenye ardhi.
Yes.
Uchawi unaweza kufanyika kila maeneo, watu wanaweza kufanya uharibifu kila maeneo, lakini eneo lenye nguvu ambalo mtu anaweza akakamatwa na akapigwa ni udongo.
Yes.
Si unanielewa vizuri?
Amina.
Amen.
Mimi nashangaza sana Unakuta mtumishi wa Mungu anatukana, hey, hao wanaotumia udongo ni wachawi, ni kama washirikina. Tuache mpendo,
Yes.
si unanielewa vizuri?
Amen.
Tuache tutumie, tunatakiwa kuongea na udongo.
Yes.
Ardhi ina akili, ina uhai, inasikia,
Yes.
si ndio?
Ndio.
Kuna wakati mwingine mtu unaenda unakurupuka tu unanunua likiwanja, ili mradi tu una hela. Miguu mingapi? Kwenda hivi miguu 20, kuja hivi miguu 8, hapa katikati miguu 2. Shilingi ngapi? Milioni 2. Usemi chochote. Unatoa hela, umeanza kufyatua tofali, umejenga. Halo? Amen. Ghafla tu unashangaa nyumba imekuwa vizuri, umeanza kuishi pale, unaanza kuwashwa kwenye moyo.
Yes.
Nisiende NMB nichukue hela, niweke dhamana, nifanye biashara, nilipe deni. Si ndio?
Yes.
Unaweka mikakati yako, system inakaa vizuri, na ukipiga mahesabu ni kweli una uwezo kukopa na biashara itafanyika na hela utarudisha, alafu nenda kachukue. Hey. Ukishamaliza kuchukua kwa zile biashara haiendi.
Yes.
Alafu cha pili unamaliza tu kuchukua, unasikia mjomba wako yule wa pili ambaye mnaelewana sana ameangukiwa na nyumba kidogo, kiuno kimevunjika, si ndio eh? Kwa hiyo mnatakiwa mchange hela apelekwe hospitali ya mifupa Moi, si ndio hivyo?
Ndio.
Alafu wakati huo kati ya ndugu zako wote ambaye anaonekana ndo ana hela ameuza, ametoka benki kukopa, ni wewe. Unaanza kusikia hukumu ndani, kwa nini simsaidie anko? Wakati unaenda kukopa ilikuwa ni kumsaidia anko, si unanielewa?
No. Yes.
Ukishamaliza kumtibu anko akapona, hata ukimpigia simu hapokei. Alafu sasa NMB wanakuja wanaweka matangazo, nyumba inauzwa bei nafuu. Si unanielewa vizuri?
Ndio.
Haleluya. Kumbe dawa ilikuwa ndogo tu.
Amen.
Umenunua kiwanja, kamata ule udongo, sema na ule udongo, jimilikishe kwenye udongo, tamka kwenye ardhi kwamba kuanzia leo hii ardhi ni ya kwangu.
Yes, amen. Oh, yes. Amen. Yes.
Ikiwezekana tafuta damu ya Yesu, mpigie Pastor Philipo ataiombea. Nenda kikung'ute chupa nzima pale, tamka, nimekomboa hii ardhi, nimekomboa hii udongo, nimenunua hii ardhi sio kwa pesa, bali kwa damu ya mwana kondoo.
Oh, yes. Amen. Yes, amen.
Si umenielewa?
Amen.
Itakaposomeka kwenye ulimwengu wa roho, haitasomeka milioni 2 uliyoitoa, itasomeka damu ya Yesu, maana huwezi kujua ile ardhi na agano gani. Haleluya.
Amen.
Halo?
Amen.
Si unanielewa?
Yes.
My goodness. Mimi nilinunua uwanja, nyumba unakoishi, ile nyumba nimenunua miaka, uwanja tumenunua miaka mingi. Haleluya.
Amen.
Tukiwa vijana wadogo na mke wangu, siku nyingi bado machalii. Kwani inajengeka? Mpendwa, inajengeka. Yaani unatoka mjini, kipindi kile kule mlikuwa kijijini. Sisi tununuaga shamba. Ndio uone sio wa leo kwenye ile eneo. Haleluya. Unasema leo nataka niende site.
Amen.
Kwa unatembea uko very excited, kipindi kile hamna usafiri, kwa unatembea kutoka mjini mpaka kule. Yaani mimi nilikuwa nakaribia ni kama hapa na kwenye geti ile la pale. Na moyo unakata, naogopa kuingia pale kwenye ule uwanja. Naangalia kwa mbali narudi. Si unanielewa vizuri?
Ndio.
Kuna kipindi tukakutana na mtumishi wa Mungu fulani. Kwanza nakumbuka tulikusanya milioni 10 kwa ajili ya kujenga. Tunakuja kushtuka tuna milioni 2.5. Halo?
Amen.
Milioni 7.5 hatujui imeenda wapi. Kwa mara ya kwanza tumeenda kwa mtumishi mmoja Arusha 2013. Haleluya.
Amen.
Sio tumefika pale, jamani nimetabiria kila mtu. Sasa unajua na sisi tunatamani kutabiriwa.
Yes.
Sio unaelewa?
Amen.
Anawaambiaje watu? Na nilichokuwa nakiwaza aseme chochote juu ya nyumba yangu. Mpaka ibada inaisha. Hasa bahati nzuri kanisa kalikuwa kanaanza kama cha kwetu kapya kapya.
Yes.
Haleluya. Kwa tukakuta wana mchango wa vyombo vya kanisa.
Amen.
Nikamnong'oneza mke wangu nikamwambia, mama, ile milioni 2.5 iliyobakia, kwa nini tusitoe 500,000 kwa ajili ya vyombo? Kwa sababu hata tukikaa nayo haiwezi kujenga. In fact mimi niliwaza tuitoe yote. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tukubaliana mke wangu pale haraka haraka, jamani wanataka kuaga, akachana. Kulikuwa na Kanoti cha spiral kama haka. Nikachana chapu, nikaandika Mr. and Mrs. Philipo 500,000, nikakakunja nikakarusha pale mbele. Yule jamaa kakafunua hivi. Mungu anazungumza.
Yes, amen.
I'm telling you.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Akakafunua tu. Alipokafunua akauliza, waliorusha karatasi kwa wapi? Tukasimama. Straight akauliza hivi, ile nyumba mlikuwa mnajadili jana usiku kabla mjaja hapa, mmefikia wapi?
Yes, amen.
Asante, nilichanganyikiwa. Si unanielewa? Na mimi ndio nilikuwa mmoja wapo wale watumishi ambao kwa kweli nimeokoka na mimi niliokokea kwenye mikono ya manabii, lakini kwa sijawaelewa bado.
Yes.
Kwa sababu mtu anafanya kitu ambacho wewe mwenyewe unavurugwa akili. Sijaongea na mtu, na ndo tumeenda wageni na tumeenda mara ya kwanza, na tumeongea na mke wangu wawili, na nimeenda kwenye gari, mke wangu hamjui na mimi siwajui. Kwa hakuna namna kwamba wana uwezo wa kupata nini taarifa. Jamaa straight akasema, ile nyumba mlikuwa mnajadili jana amefikia wapi? Nikamwambia mzee, ile nyumba imeshindikana. Kwanza tulirundika hela ikashindikana. Akasema kwa hela mlioitoa hapa nendeni.
Yes.
Alafu mimi nawapa wiki 6.
Oh, yes.
Mkirudi ile nyumba mtakuwa mmejenga.
Yes, amen.
Kiukweli hatujui hela tulipataga wapi.
Oh, yes.
Si unanielewa vizuri?
Amen.
Hatujui hela tulipata wapi. Ndani ya hizo wiki tumekaa wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, tumeenda Arusha na picha. Tumejenga nyumba, tumemaliza, tumebakiza kufunga lenta. Kwa tumeenda, wale watu walishangaa, walifikiri wao, kuna watu wanafikiriaga mpaka leo labda tulitengenezwa na labda nyumba ilikuwepo. Haiwezekani. Haleluya. Tulipomaliza kujenga lile pagara, tukamaliza, tukalogwa tena. Watumishi. Hello?
Amen.
Kule kwenye ile pagara unaingia. Yaani ukienda unatamani kwenda pale, unafika mbali, unaingiza tu mkono mfukoni, wanaamua kurudi. Siku moja nikajikaza nikaingia kwenye chumba ambacho tulikuwa in fact tulikiandaa kama chumba cha wageni. Nikakuta kile chumba ndani kwanza kuna mtu ana, yani ilishakuwa pagara, kuna mtu anakusanyaga makopo haya machupa chupa, ndo amefanya store yake. Kwa hiyo tukakuta kile chumba chote kimejaa damu, kimemwagwa damu ukutani, sebuleni, wapi, damu imetapakaa kila mahali. Nikamwambia mama, tusipokuwa makini ile nyumba itabakia story. Haleluya.
Amen.
Tukamuita Nabii Lazaro. Nilipomuita mzee akaja pale sebuleni akachimba, akatupa maandiko, akaweka jiwe, akamimina mafuta, akasema nimeweka msingi wa nyumba kuanzia leo.
Yes, amen.
Kuanzia hapo ndo tukafanikiwa kujenga.
Oh, yes, amen.
Acha kuingia kwenye mavyumba ya watu huelewi kinachoendelea. Haleluya.
Amen.
Unakuta mtu alinunuaga uwanja, yuko very excited, anataka ajenge, ameshachimbia mbuzi 10 pale, alafu akafilisika, akaamua kuuza. Anauza, wewe unaenda kununua, kumbe hapo chini kuna uhai unanena wa wanyama. Ardhi, sema ardhi.
Hallelujah.
Ndio maana shetani alivyotupwa juu ya nchi, hakuna kilichotufunga leo, hakuna kinachoua watu wengi kama maneno. Kwa sababu mbinguni kilichofanya shetani afukuzwe ni mdomo.
Yes.
Endelea hapo Mage, watu hawajaelewa kama shetani ana mdomo.
Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu.
Ehe, inasemaje? Yaani yule jamaa mshtaki wa ndugu zetu, maana yake shida kubwa ambayo ilimfanya huyo malaika Lucifer afukuzwe mbinguni ni uchonganishi, maneno ya fitina.
Yes.
Ndio maana ya mashtaka.
Yes.
Sio, unanielewa vizuri?
Amen.
Amen.
Kama mbinguni tu alipumua kusema afadhali huyu jamaa ameondoka, sasa kutakuwa na nguvu kwa Mungu wetu na mamlaka kwa Kristo wake.
Amen.
Kwa maana yake maneno na ile mvurugano ulifanya nguvu ya Mungu ikadhoofika na ule utawala wa Kristo ukayumba. Ndio Biblia inavyosema kwenye Ufunuo.
Yes.
Sasa wewe, yani sio unanielewa?
Amen.
Amen.
Haleluya. Wewe ambao unaomba vizuri, unaomba kwa tenzi kilaini, Alafu jamaa ambaye alitibua kwenye kiti cha enzi, leo yuko chini ya ardhi, na alitibua kwa sababu ya uchonganishi.
Amen.
Lazima tuhakikishe tunafuta maneno ya fitina, kwa sababu chanzo chake ni yeye.
Yes.
Amen.
Yaani kwa mujibu wa Ufunuo 12 alivuruga pale mbinguni, hamna maelewano. Ndio maana alikuwa na uwezo wa kukokota theluthi moja ya malaika. Maana yake ni kwamba aliwadanganya, akawashawishi, wakamsikiliza, wakamfuata. Ndio pepo wachafu wanaosumbua leo. Haleluya.
Amen.
Yule jamaa alipotupa wakasema, ole wa ndugu zetu walioko juu ya nchi, si ndio?
Oh yes.
Ndio.
Maana ametupwa mshtaki wa ndugu zetu huko.
Yes.
Malizia.
Yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Yaani kazi yake ni kutushtaki kwa Mungu wakati wote. Ndio alichokifanya kwa Ayubu. Yaani mtaji wake mkubwa ni sisi kutenda dhambi, hata kama ni ndogo, si ndio?
Ndio.
Kinachotusaidia sisi tunapona leo, hata kama umekosea kiasi gani, damu ya Yesu Kristo inasimama inasema, pamoja na uovu wote aliofanya huyu, nilimnunua mimi, na mimi ndo na mamlaka ya kumsimamia,
Yes.
Amen.
sio wewe. Mimi ndo na
Yes.
Yes.
mamlaka ya kumsemea, sio wewe. Mimi ndo na mamlaka ya kunena juu yake, sio wewe.
Oh yes. Yes, amen.
Haleluya.
Amen.
Akatupwa juu ya nchi mshtaki wa ndugu zetu. Haleluya.
Amen.
Endelea.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Kilichofanya wao washinde, Biblia inasema alipigana malaika Mikaeli pamoja na ule joka. Sio kwamba malaika alimpiga, walipigana. Unajua maana ya kupigana eh? Si ndio?
Yes.
Ilikuwa ni fight fight back, si ndio?
Yes. Oh, yes. Amen.
Piga ni kupige.
Yes.
Lakini baadaye wakagundua siri, hakuna agano lolote lenye nguvu zaidi ya agano la damu ya Yesu, si ndio eh?
Yes.
Amen.
Wakachukua ile damu ya agano la milele,
Amina.
sio mtu ananielewa?
Yes.
Wakachukua damu ya agano la milele wakaitiisha. Walipoitiisha yule jamaa kadhoofika, ndo akamtupa.
Yes.
Yes.
Amina, amina.
Na ile neno ole wa ndugu zetu na nchi, ndo wakalichukua lile neno, mbingu ikachukua lile neno ili kutusaidia na sisi tulioko juu ya nchi.
Yes.
Ikachukuliwa ile damu iliyowafanya wakashinda mbinguni, ikasafirishwa na malaika Gabrieli mpaka kwenye tumbo la Mariamu,
Yes.
si ndio?
Ndio.
Amina.
Ilipoingizwa kwenye tumbo la Mariamu, lengo ni kwamba mashtaka na fitina alizozi ambayo huyu mshtaki ameletwa kwetu, kama alivyomshinda mbinguni kwa damu iliyokaa kwenye tumbo la Mariamu ya Yesu Kristo, itusaidie na sisi kumshinda.
Oh yes. Yes, amen.
Si unanielewa vizuri?
Yes.
Hata kama fitina itainuka namna gani, hata kama maneno yatainuka namna gani, kwa damu ya Yesu Kristo utashinda wakati wote.
Oh yes. Amen.
Watakuchongea kazini kwako, lakini watashangaa huo uchongezi wao hauna nguvu tena. Watakuchongea si mahali gani, lakini watashangaa uchongezi hauna mamlaka tena. Watakuletea ripoti ya uongo ya madaktari, lakini watashangaa huo ugonjwa hautakulaza. Watashangaa unatembea, wanashangaa unaendelea na shughuli zako. Watatengeneza fitina, lakini ile fitina haitakuwa na mamlaka, maana ipo damu ya Yesu Kristo. Walitumia ile damu wakashinda fitina mbinguni, wakashinda mashtaka mbinguni, na hiyo damu ikasafirishwa ikaja kwetu. Nasi tuna uwezo wa kushinda tunapoita damu ya mwana-kondoo. Tuna uwezo wa kushinda fitina tunapoita damu ya Yesu Kristo. Tuna uwezo wa kushinda mashtaka inapoita damu ya Yesu Kristo. Umeshtakiwa kwenye magonjwa, una uwezo wa kushinda kwa damu ya Yesu, maana tayari haya mashtaka ya magonjwa hayana nguvu kwako, hayana mamlaka kwako. Watakushambulia kwenye ndoa, wataita mashtaka kwenye ndoa yako, lakini kwa sababu ya damu ya Kristo utashinda kwenye ndoa yako. Watatamka mashtaka, watapeleka kwa watoto wako, iwe ni wa kiume ama wa kike, lakini utashinda. Ni kwa sababu ipo damu ya Yesu Kristo iliyoshinda mbinguni, ilisafirishwa mpaka juu ya nchi, nayo damu tunayo ni damu ya agano la milele, ni damu ya Yesu Kristo, ni damu ya mwana kondoo, imetupa kushinda. Hata leo tumeshinda, imetupa kunyanyuka, hata leo tumenyanyuka. Mashtaka ni mengi, ninajua yapo ni magonjwa ya uongo, yapo mashtaka kazini, yapo mashtaka kwenye ndoa. Wamekushtaki, wamesema huyu ni mtoto wa kike, amesema ana kazi ndio, lakini hataolewa. Haya ni mashtaka. Nimeita
Shinda. Yes, amen.
Shinda.
Yes.
Tukae. Was not right, was not simple.
Yes.
Wewe unafikiri kwa nini watu wanakuja, mtu anakuja na haleluya.
Amen.
Jesus.
My boss.
Niliwapa ushuhuda. Nafikiri huyu mama atakuja, kuna siku atakuja kushuhudia.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mimi namheshimu sana Mungu.
Yes.
Bwana akiniambia leo ondoka nenda Dar es Salaam, hata kama sijui naenda kufanya nini, nitapanda tu gari, si ndio?
Yes.
Nikifika Dar es Salaam sielewi nilichokiendea, nitarudi. Si unanielewa vizuri? Mimi namshangaa sana Mungu. Aliwahi kunitoa hapa kunipeleka Babati. Kuna mtu ana kansa, sijui chochote. Jesus.
My boss.
Haleluya.
Amen.
Ndio mwanzo wa huduma yetu ya Babati.
Yes.
Nimeondoka hapa sielewi chochote. Nimejipangia tu nasukumwa nenda Babati. Na sielewi naenda kufanyaje. Haleluya.
Amen.
Nikaondoka nikafika mahali nikaomba mahali nijifiche. Haleluya. Kwa nikapewa kachumba nikakaa kule.
Amen.
Nikakaa siku ya kwanza. Sikula chochote wala sikufanya chochote. Nikaanza kusema sasa Babati naenda kufanyaje? Nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu nikawa kama nimeghadhibika, nikasema acha nirudi Singida. Haleluya.
Amen.
Ile usiku, saa 9 usiku nawaza sana. Nakuwa kama hizi huduma hizi zinakufanya unakuwa kama kichaa. Baadaye nikaanza kusema au ni hisia zangu zimefanya niondoke. Ilipofika raundi saa 10, 11 nikapitiwa na usingizi. Nikaota mkutano mkubwa wa Injili kwa mimi niko kwenye stage. Kakaja kabinti. Haleluya.
Amen.
Binti tu sio mkubwa sana. Fikiri kama umri labda wa mabinti hapo. Amevimba kichwa chote, macho yameziba, pua imeziba, mdomo umeziba, masikio yameziba. Si unanielewa vizuri?
Ndio.
Ambayo kikawaida hawezi kuishi, maana hana pa kupumulia, hana cha kufanya chochote. Yaani ameziba, yuko flat.
Yes.
Si ndio?
Ndio.
Alafu Bwana akaniambia chukua hayo mafuta yako ya upako, yaani chupa yangu ya mafuta, then mspray mwanangu huyu kwenye masikio, kwenye pua, kwenye macho, alafu haya magamba yataondoka, atapona. Hii ni kansa. Nikashtuka. Niliposhtuka nikamwambia mwenyeji wangu, naomba niende Babati.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kaniambia twende. Wakati naondoka kuna wenyeji wangu wengine wako Babati, nikawapigia simu. Mimi nawaza masaa yote, sasa nitaandaje mkutano mkubwa? Nikasikia sauti kaniambia hivi, ita watu wachache na watakuja watu 8. Kati ya watu 8 wanamjua mwenye kansa. Unajua napoongea unaona kama story eh?
Yes.
Haleluya. Ila wenyeji wangu ndio wanajua story ilivyokuwa.
Amen.
Basi nikampigia mwenyeji wangu simu moja, shemeji yangu. Sema hamna shida shemeji. Wakapigana pigana simu watu watatu, wanne, watano na nini, wakakutana kwenye hoteli fulani. Haleluya. Kwa mimi nifika saa kama hizi jioni.
Amen.
Kwa nikawasubiri sana, unajua watu wanaowasubiri eh? Kwa nikakaa pale, kwa baridi sana. Kwa nikatoka kwenye kale ka ukumbi nikaa nimekaa huko restaurant. Kwa nikaagiza kahawa nikawa nakunywa. Haleluya.
Amen.
Wakaanza kupita, kapita wa kwanza, kapita wa pili, kapita wa tatu. Sasa shemeji yangu huyu ambaye ndo aliandaa ile, yeye akachelewa kuja.
Yes.
Akaalika rafiki yake. Haleluya.
Amen.
Ni mtu mkubwa sasa nikimtaja. Unajua watu wakubwa ukimtaja tu jina kila mtu anamjua.
Yes.
Haleluya. Kwa akamshirikisha, wakawa wanakuja wote na yule mama.
Amen.
Yule mama akaja kwa dharau. Haleluya.
Amen.
Mheshimu sana Mungu wanangu.
Amen.
Hata kama you are the best kiasi gani, mheshimu sana Mungu.
Yes.
Kabisa kabisa. Haleluya. Huwa naambiaga ukikutana na mtu ukisikia mimi ni mtumishi wa Mungu, vyovyote itakavyokuwa, hata kama ulikuwa na hasira, shusha kila kitu chako, mwache apite, alafu endelea na mudi yako kabisa.
Amen. Yes.
Yule mama akaja kwa nyodo nyodo, mtu mkubwa mkubwa. Haleluya. Na gari yake akawashusha pale, akaniambia okay, shukeni basi, mimi nawahi kikao sio na nini.
Amen.
Yule shemeji yangu ni mtu wa chama chama, akamsisitiza sana, akamwambia twende kwanza, alafu baadaye usikilize hata kidogo, alafu uende. Yeye nia yake ni kuhakikisha aliyowaalika wasiache kufika.
Yes.
Na alikuwa anafanya si kwa sababu anaheshimu mafuta, ila anafanya kwa sababu shemeji yake akamwagiza. Haleluya. Basi wakaja pale.
Amen.
Kwa nikaona wanapita kwa sababu wanijui. Wakanipita pale wakaona sasa mtumishi wenyewe yuko wapi? Nawasikia mimi niko Dar es Salaam. Sasa tumepita pale anakunywa chai. Basi baadaye nilipofika nikawahesabu 1 2 3 8. Sio, unanielewa?
Ndio.
Wakaja exactly namba ndio ipewa. Tumekaa pale mezani. Imefika almost saa 2 nikamwambia hivi, nyie wote mliokaa hapa sina shida na mtu hata mmoja. Wakakata tamaa. Sasa tungealikwa nini? Nikamwambia naomba mnisaidie jambo moja. Nyie wote mliokaa hapa nataka mnitafutie mtu mwenye kansa mnamjua.
Yes.
Sasa unajua tunapoongea hivi kuna mtu mwingine anajifunza huduma na yeye anasimama kwenye mkutano. Wewe nitafutie mtu mwenye watoto 7 mnamjua. Una hakika mnachokisema? Haleluya. Hicho ni ngumu, huwezi kujiamini hivyo.
Amen.
Kumbe wakati wanabishana pale mlangoni, huyu bosi na shemeji yangu wanaanza wanaambiana hivi, huyu mtumishi kama anaombea watu, kwa nini tusimwalike mama Male, si ana kansa, atakuja kumsaidia. Si unanielewa vizuri? Amen. Sasa nilipowaambia kuna mtu ana kansa, yule ndo aliyeleta Babati, namtaka yule, nyie siwataki.
Ndio. Yes.
Wakaangaliana wakacheka, wakagonga ile kimbea kama wanawake hivi. Sasa walipogonga, kwa sababu amegonga na shemeji yangu, nikachukulia hii sio dharau, isipokuwa kuna kitu anakijua. Kwa nikasubiri jibu.
Yes.
Nikamwambia mnacheka nini? Nikasema yule bosi akasema, baba, mimi nimeshangaa kwa sababu ubishi wote tulikuwa tunabishana pale nje, tunabishana, kuna mama kweli ana kansa, amefika kwenye critical point mpaka nywele zimeisha kabisa kabisa. Yaani nafikiri kansa inakula nywele.
Yes.
Yaani kichwa imekuwa kama uso. Nikamwambia sikai hapa mpaka aje.
Yes. Amen.
Wakashangaa, wakaenda kumwambia yule mama, mimi asili yangu ni Mroma. Haleluya.
Amen.
Moja ya viumbe wagumu kwenye nchi kuokoka na wanajiona wako sawa ni Waroma na Msabato. Bwana atutie nguvu.
Amen.
Wanajua kila kitu mpaka chumba cha Mungu kule anakolala wanapajua. Hello.
Amen.
Huu mbadilishi mwingine ambao huwezi kumuelewa, yuko very neutral, ni muombaji na ni muonaji. Yaani unakaa naye unamuona kama mwenzio, kumbe Mluteri, be careful.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sasa wale ndio kutana nao wote almost walikuwa ni Waluteri, kwani wanajua mifumo ya maombi na wao wanaona. Sasa huyu mama ambaye amekuja ni Mroma mwenzangu, ni Mroma kule tunaitaga wafia dini, ni mfia dini.
Yes.
Unijui, Bwana amenituma kwako.
Yes.
Usipopona kansa nipigie simu na achana na huduma.
Oh yes. Oh yes.
Usije ukaapa hivyo mtumishi ukajidai na wewe unaenda kuapa hivyo, please. Mimi nilikuwa nafanya ninacho Bwana hawezi kunizungusha kwenda simponya.
Yes.
Nikamwambia hivi, uchaguzi 2025. Sasa hivi una nywele hata moja.
Yes.
2025 utakuwa unapiga kampeni umesuka yebo.
Oh yes.
Hello?
Amen.
Na nikampa muda nikamwambia hivi, mwakani mwezi wa tatu, ishara ya kwanza hii nywele isipoota, wewe nipigie tu, hii nywele isipoota unipigie, naacha uchungaji.
Yes.
Alafu mimi nikasahau, ilikuwa mwaka jana. Haleluya.
Amen.
Ikaingia mwaka huu. Kumbe yule mama amemaki yote niliyomwambia. Kwanza nilimwambia utasuka yebo, alicheka. Yaani alicheka kama Sara alivyoambiwa na malaika utazaa. Na ni mtu mzima sana, alicheka sana.
Amen.
Kanambia mwanangu, umetumwa uje unidanganye. Yaani manake kwa point aliyofika na ile kansa alijua kabisa yeye safari imefanya nini?
Amen.
Basi siku moja nafikiri nilikuwa na Pastor Michael Ima. Tuko kwenye site ya kanisa kule.
Yes.
Simu ikaita. Kwanza kanipa kesi nyingi, kaniambia kuna 1 2 3, kuna mtu sasa hivi amenipigia yuko njiani anakuja. Baba sitaki aje nyumbani kwangu. Alikuwa Dar es Salaam. Sitaki akanyage hapa baba, kuna 1 2 3 kwa hali yangu nilionayo. Nikamwambia unatakaje? Baba, naomba umzuie. Naona kaamini kwamba kumbe anasema naomba umzuie.
Kumbe nywele ilishaota. Kwa ana uhakika nikikisema kitatokea.
Oh, yes, amen.
Na sasa hivi tunazungumza, ilikuwa ni nafikiri tarehe 3 mwezi wa 3, kati ya tarehe 7 7 hivi.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ni mtu tu mwenye heshima, kwa ni mtu ambaye anaweza kutunza vitu kwenye moyo. Basi nikamwambia nyosha mkono juu, akanyosha. Akasema in Jesus name. Nageuza gari yake. Niliposema nageuza gari yake, hazikupita dakika 10 ile dada akapiga simu. Nikamwambia mama, nilikuwa nataka nije hapo, nimepata dharura, yani kuna mwili umebadilika ghafla, nimesikia homa kali. Kwa hiyo nimeenda kwanza Kairuki, nitaangalia kama nitakuja kesho. Hey!
Yes, amen. Oh, yes.
Inafika wakati mimi ambaye namuombea namshangaa Mungu. Yaani namuuliza Mungu, unayafanya fanyaje? Ambao na mtu mwingine pia ananiuliza na mimi, na wewe pastor unayafanya, na mimi mwenyewe Scott.
Sijui.
Baada ya hapo ndo akanipigia baba, yule mtu mpaka leo akanipigia simu. Akaniambia baba, pamoja na yote nimepona kansa na nini, nywele zimeota. Kumbe.